Hali ya Aslay sio mbaya. Sio mbaya japo kwa inaonekana kudrop. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo Aslay amepanda lakini mkatikati kashuka, lakini naona sio vibaya. Binafsi naona Aslay kusainiwa Konde Gang, sioni kama inaweza ikambeba kwa 100%. Ila inaweza ikambeba kwa 80%. Lazima 20% zibaki kwa sababu tunaangalia kwamba katikati Aslay ni mtu ambaye amehit sana mwanzoni wakati akifanya ma song hit na Nandy na nini. Sio moja kwa moja kwa sababu ile video imekamilika. Ya tusemeshe ukweli, angevisema hivyo kabla hajafanya, unafikiri Alikiba angefanya? Alikiba singefanya kwa sababu moja kwa moja.
Gang. Eh bwana, mambo vipi brother?
Safi bro. Safi bro.
Kwema kabisa.
Kwema bwana.
Naona full shangwe.
Sasa unajua lazima uhappy, lazima ufurahi. Ukisikia majina ya wasanii wakubwa nini vitu kama hivyo lazima mtu ufurahia.
Vipi hali ya kule ya Aslay?
Hali ya Aslay sio mbaya. Sio mbaya japo kwa inaonekana kudrop. Sio kama mnanielewa. Unajua siku zote tunasema kwamba kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo Aslay amepanda lakini mkatikati kashuka, lakini naona sio vibaya, hayuko vibaya kwa sababu anazidi kuachia ngoma, anafanya vizuri na nini hivyo ya.
Tumeona ni muda mrefu sana toka amefanya ngoma na kuachia, na tunaona kabisa sasa hivi amekaa kimya sana, na tetesi ni kwamba amesainiwa timu pinzani ku Harmonize kamsaini Konde Gang. Hii kwako wewe kama mtu wa karibu wa Aslay ipoje?
Mimi nikwambie kitu kimoja ambacho naamini kwamba kila mtu akisikiliza na akitazama anaweza kaelewa. Kweli wengi mitaani wanasema hivyo kwamba Aslay kapotea, Aslay kashuka kiwango nini hivyo. Lakini lazima utambue kwamba katika industry ya muziki wa Bongo Flava huwa kuna watu ambao wanabeba, wanakubeba. Sasa kwa kauli yako kwamba watu wanasema kwa sababu amesainiwa Konde Gang ndio maana ameshuka, hilo swala mimi nitalipinga. Kwanza akisainiwa kule, akikubali kwenda kule, anaweza kajiongezea umaarufu na kukua kidogo kwa hapa katikati ambapo kidogo ameshuka. Lakini naamini kwamba hakuna mtu ambaye anamfahamu vizuri Aslay ambaye anaweza kusema kwamba Aslay kapotea au Aslay kashuka. Kwa sababu Aslay ukumbuke kwamba ni msanii mkubwa na ni mtu ambaye anatambulika sana East Africa nzima. So kinachokuja kutokea ni nini? Ni kwamba Aslay alikuwa na management yake. Yule manager wake kidogo kuna vitu kidogo, kuna chembe chembe kidogo za kutofautiana. Sasa unajua kabisa katika huu muziki wa Bongo Flava, kama kuna watu ambao wanakubeba and then ukatofautiana nao kidogo, wao wakistop wakisimama, lazima na wewe uonekane kusimama, kwa sababu unaanza moja kuanza kufikiria uanzie wapi na uishie wapi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama hizo tetesi mnazozisema ninyi kwamba zipo, kama zipo ni vizuri, lakini binafsi naona Aslay kusainiwa Konde Gang sioni kama inaweza ikambeba kwa 100%, ila inaweza ikambeba kwa 80%. Lazima 20% zibaki kwa sababu tunaangalia kwamba katikati Aslay ni mtu ambaye amehit sana mwanzoni wakati akifanya ma song hit na Nandy na nini, sio kama mnanielewa vizuri. Lakini katikati tunaona kwamba amekuja kudrop. Sasa hii kudrop kwa sababu mtu aliyekuwa na support zile kazi 100% kidogo kapunguza nguvu. Umeelewa? Sasa kama kapunguza nguvu kwenye kusupport, ndio maana Aslay inaonekana kwamba hasikiki na nini. Lakini Aslay ana mangoma kibao. Yaani ana mangoma kibao. Yaani ana mangoma kibao ambao kila siku ana uwezo wa kuwa anaachia kazi na kazi ikaenda na watu wakasikia. Sema tatizo tu kubwa ni ile kwa kwamba unaweza ukaachia kazi, kazi kaenda au isiende. Kwa hiyo haya yote tunakuta sometimes tunategemea mashabiki. Kwa sababu mimi nikikwambia haya huwezi kuamini kwamba Aslay mimi nimeenda studioni kwake pale, kwa sababu producer aliyefanya song la SMS, nyimbo yangu mimi SMS, misipendi pendi na tena navyo chat kwa SMS, yule ndio producer wa Aslay. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo nimeenda pale, nimeenda pale tukapiga story nyingi na nini, tukashauriana vitu vingi. Hata Aslay mwenyewe nikamuomba kwamba basi ashiriki kwenye nyimbo ambayo nilikuwa nataka kufanya pale. Akasema ukiwa tayari tutaongea. Yaani ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo Aslay siamini kuwa kwamba Kwa ninalosemwa mitaani kwamba Aslay kasainiwa Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang, kwamba kweli kasainiwa, lakini kama kweli anahitaji kwenda kule na
Wewe ushaimuuliza labda Aslay ukapata ukaribu ukamuuliza bwana Aslay, hii tetesi vipi kwa upande wako? Kweli umesainiwa? Na yeye anakuweka wazi kwa kitu gani?
Unajua kuna vitu vingine ambavyo mtu huwezi ukaendelea kumdadisi. Umenielewa? Mimi hata kama sisi tunamuuliza Aslay vipi, mbona inasemekana kwamba wewe unaenda Konde Gang, inakuwaje? Anasema acha waseme, acha waongee, acha yatembee. Ndio majibu yake. Sasa wewe, mimi kama mimi unafikiri nita comment nini? Hata kama ni producer mwenyewe, yule producer wake mwenyewe anasema hivyo kwamba mimi sielewi kwamba haya mambo yapo, ila tuyaache tu yaende. Ndio majibu yao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi kutoka kwangu binafsi naamini kwamba kisainiwa pale 80% anaweza akafaulu na 20% anaweza sifaulu, kwa sababu inawezekana yakawa ndo yale yale. Ndio maana nimekutolea mfano kwamba katika mziki wa Bongo Flava kuna watu wanaosimamia, kuna watu wanaobeba.
Okay, sasa katika upande wa kusimamia, labda team Konde Gang labda kwa sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye kusimamia wasanii mbalimbali. Na tunaona kule WCB kuna Mbosso Khan ambaye Mbosso alikuwa ni mtu wanachuana sana sana na Aslay, na Aslay alipofanya kazi kivyake vyake, kila mmoja alipotengana kutoka kwa mkubwa na nawe ya Moto Bendi, kila mmoja alipotengana, Aslay alikuwa anafanya poa sana, lakini Mbosso alitulia mpaka akasainiwa na WCB. Hii ikoje kwamba Mbosso amechukuliwa na Konde Gang na HARMONIZE ili mradi tu aende kushindana kule na Mbosso Khan, game liendelee?
Mi ninachokiamini kwamba inawezekana katika biashara wakasema watengeneze biashara ya ushindani wa staili hiyo, lakini mimi ninachokiamini tu ni kwamba unajua mziki mzuri ndio unafanya kila kitu. Mziki mzuri ndio unafanya kila kitu, lakini nikikuaminisha kwenye mziki mzuri ndio unafanya kila kitu, inawezekana pia management ikawa na nguvu kuliko mziki mzuri, kwa sababu tunaamini kwamba kuna nyimbo ambazo ni nzuri sana mitaani lakini hazionekani, hazisikiki, na nyimbo ambazo zinafanya kawaida zina ben, yani zinasikika. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo katika ushindani hivyo vitu vinakuwepo, lakini kama Aslay akienda kule, inawezekana kina HARMONIZE wakawa wao wanatengeneza kutengeneza njia ya kuendelea kuvuta watu, unaelewa? Kuvuta watu, kuvuta mashabiki, kwa sababu mashabiki wote wa Aslay watahamia Konde Gang. Na Aslay unajua na mashabiki. Tena mashabiki wake Aslay ni wanawake. Kwa hiyo watahamia wapi? Konde Gang. Wakihamia Konde Gang, kwa hiyo kina Konde Gang ile itaendelea kukua, itaendelea kutanuka, itaendelea kuwa na mafans wengi. Umeelewa vizuri? Umezungumza Mbosso, Mbosso kule WCB walimchukua Mbosso wakamweka kule. Kwa hiyo wale mashabiki wa Mbosso walishaenda kule. Kwa hiyo mashabiki wa Aslay bado hawajaenda kokote, bado wako kwa Aslay. Kwa hiyo katika mbinu za kibiashara inawezekana kina HARMONIZE katika mawazo yao kama nafikiria hivyo wakafanya vizuri, lakini sio kwamba wanampeleka kule halafu wanaenda wanamkalisha, hafanyi vitu vya maana, haonekani, hasikiki, yani haendi kama alivyokuwa anaenda wakati bado yeye yuko single artist, tunasema hivyo. Yeah.
Lakini tunaona Konde Gang ina nguvu na msanii akisainiwa pale wanatoboa. Tunaona sasa hivi Angela anafanya poa sana. Tunaona Angela sasa hivi anashika hadi trending, anaingia ndani ya wiki tu viewers milioni 3 kadhaa hiyo yote kutu nguvu ya Konde Gang. Sasa unaposema labda anaweza akaenda kule alafu akasuasua, labda mashabiki wakawa hawajampokea vizuri. Hii kwako unaionaje?
Unajua kizuri kinasemwa na kibaya kinasemwa, si ndio? Huwezi kulinganisha mwanamke na mwanaume. Angela ni mwanamke yule, na wanawake wanasapotiana kishenzi, na hata kama sisi tu wanaume tunawasapoti wanawake sana kuliko wanaume. Inawezekana Aslay akaenda kule, baada akaendelea kushuka kwa sababu yule ni mwanamke na Aslay ni mwanamume. Sijui kama mmenielewa hadi hapo. Kwa hiyo hatuwezi kulinganisha kwamba Angela anafanya vizuri kwa sababu yuko kwenye gang na Aslay akienda pale atafanya vizuri kwa sababu ameenda kwenye gang. Nataka uniambie ni wasanii wangapi wa kiume wamesainiwa pale Konde Gang na ambao wanafanya vizuri, watoto wa kiume Konde Gang ni wangapi?
Kuna Ibra pale, kuna Country Boy, Country Wiz.
Kina nani Kili wanakuja moto sasa hivi hapa.
Hapo wewe unanipeleka pazuri kwa sababu si vitu ambavyo mimi navifahamu. Ibra kwa sababu ni ndugu yake na Harmonize kindakindaki. Kwa hiyo lazima Harmonize hawezi kumtupa, hawezi kumweka pembeni. Hata kama Ibra hahusiki, ana uwezo wa kumvuta mdogo wangu, simama hapa. Anafanya anachokifanya Harmonize, anamaliza, Ibra haongei chochote, anaondoka. Lakini waliomtazama Ibra kupitia Harmonize ni zaidi ya mamilioni ya watu. Kwa hiyo sasa mtu kama anaenda pale anasainiwa, kama kusainiwa, inawezekana kama Harmonize hajasema kwamba sasa jamani, sisi kama timu, sisi kama brand kubwa, sasa huyu tumsimamishe akapambane na upande wa pili, bado inakuwa ni kazi. Inakuwa ni kazi. Na Angela anasapotiwa na watu wengi kwa sababu yeye mwanamke, afu pia ana matatizo ya ulemavu wa viungo vya mwili. Kwa lazima hilo ulijue. Watanzania tuna huruma, japo kuwa tuna roho kubwa ya kukunja.
Kwa hiyo wewe unahisi kabisa Aslay mpaka sasa hivi kwamba mashabiki wake hawatampokea vizuri, na kama hawatampokea vizuri kuna wasanii pale kadhaa kadhaa ambao tunaona kabisa wanafanya poa sana Konde Gang. Wewe kwa upande wako unavyoona ili game, wewe unavyoona Sage, ili game unavyoona mashabiki zako.
Poa poa. Hao si mashabiki zangu, mashabiki zangu. Mashabiki zangu hawa. Acha nani. Usema kwamba
Okay brother. Tuendelee hapa, tunaona mashabiki nao wanaingilia kati, lakini hebu tuende hapa. Naona watu wanafly, wanaenjoy kutokana na kile kitu ambacho unakiongea hapa. Sage, turudi kwenye game ambalo linaendelea. Kuna wasanii kadhaa kadhaa na tunaona sasa hivi timu mbili hapa, WCB, Konde Gang, sijui huku BET, sijui nini, tuzo nini hapa, kasikasi zinaenda kwa sana sana. Wewe unahisi game linalofanyika sasa hivi, trending ambazo zinaendelea sasa hivi, timu gani ambayo inashika kasi sana na kitu gani ambacho kinafanya kiwe poa sana kwa hao wasanii?
Mimi nafikiri mimi niseme tu kwamba kwa kifupi huwa ni fighter. Yaani ni fighter, ukifuatilia, yani wewe kama unajituma, alafu kafuatilia, alafu kaijali kazi yako, kila kitu kitaonekana. Ila huko kwenye masuala ya tuzo na nini siwezi kupazungumzia sana kwa sababu sijui hata wanaoandaa wenyewe tuzo kwamba wanaangalia wanatumia vigezo gani. Bado sijajua kwamba wanatumia vigezo gani. Kwa sababu kuna wasanii wanaofanya vizuri sana, poa sana, lakini kwenye tuzo hatuwaoni. Hivyo.
Okay, nani Alikiba sasa hivi yuko wapi?
Alikiba yuko mjini, yuko hapa hapa town. Mbona Alikiba anafanya vizuri? Anafanya, wewe umeona kazi?
Kuna watu wanasema amepotea.
Kupotea ndio maana nakwambia kwamba Alikiba ni mtu ambaye kwanza hataki kujimechi sana kwenye utimu. Ila mashabiki zake ndio wanampeleka kwenye utimu. Na hicho ndicho ambacho kinajaribu kumshusha shusha na kumpoteza Alikiba, kwa sababu hahitaji zile mbwembwe, yale makikikiki, sijui nini, yani zile vurugu vurugu. Hahitaji yeye afanye. Yeye anaangalia, anasikiliza muziki mzuri na nini. Nafikiri umeona kazi ambayo wameifanya yeye na Barnaba. Kazi nzuri, mimi nimependa, ni kazi nzuri, iko poa. Japo kuwa Barnaba naye imekuja kuonekana kama kuna kitu fulani hivi ambacho amekitengeneza kama vile, binafsi sijapenda, nisiseme wote, binafsi sijapenda.
Kitu gani hicho? Hebu tuweke wazi.
Nafikiri unaona kwamba kabla hajafanya kazi na Alikiba alikuwa hajazungumza chochote kuhusu Diamond Platnumz. Lakini baada ya kuwa amemaliza kufanya ile kazi, nafikiri kama wewe unafuatilia interview, kuna interview ambayo ameifanya kule Wasafi. Umeelewa, kule Wasafi. Akasema kwamba Diamond ni big, yani Diamond ni mtu mkubwa. Diamond ni mtu ambaye alimsupport, Diamond ni mtu anamsupport. Yeye anamuelewa sana Diamond, na Diamond alijifunza vitu vingi kutoka kwake Barnaba. Kwa hiyo ukiangalia hapo moja kwa moja, kwa sababu ile video imekamilika. Tusemeshe ukweli, angevisema hivyo kabla hajafanya, unafikiri Alikiba angefanya? Alikiba singefanya, kwa sababu moja kwa moja